Museve Kutima.
Profesa Philip Kutima ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Kakamega amejiondoa rasmi kutoka chama cha ODM na kujiunga na Dap-K Kenya, jambo ambalo limezua hali ya sintofahamu miongoni mwa viongozi kutoka kaunti hiyo. Kwenye kikao na wanahabari mjini Kakamega, viongozi hao wakiongozwa na Moffat Mandela, kiongozi wa vijana, na Jamila Anjere wa kina mama, wamemtaka naibu gavana Philip Kutima kufuata kanuni za chama hicho kwa kujiuzulu, la sivyo waanze mchakato wa kumwondoa afisini.
Remind Professor Philip Museve Kutima to hand in his resignation letter as Deputy Governor of Kakamega County to the Governor, His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya, with immediate effect, now that he has lost faith in the party that sponsored him during the last general elections.
Viongozi hao wamesisitiza kuwa chama cha ODM kingali imara licha ya wachache kujiondoa katika chama hicho na kuwahakikishia wale ambao wanatafuta viti mbalimbali katika chama hicho kuwa kura za mchujo zitakuwa za wazi na haki.
Orange Democratic Party ni chama cha demokrasia ambacho tunakubaliana kubishana kidemokrasia. Sasa wale wenye wanaondoka kwa sababu wanaogopa nominations vile wanavyosema, basi tunawaambia sidhani kama kuna pali penye wataenda wapewe straight the nomination, kwa sababu sisi chama cha ODM kinazingatia sana mambo na demokrasia.
Aidha, wamemsuta Profesa Kutima kwa kushindwa kuwajibika kwenye chama licha ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Kakamega na kuwataka wafuasi wa chama hicho kutomfuata naibu gavana huyo.
Tsunami. Kuondoka kwa wale wachache wenye wameondoka kwa chama ambao ni Profesa Philip Kutima ambaye amekuwa kama deputy governor wetu hakubadilishi chochote kwa chama cha ODM. Watu wa Malava wako intact, chama kiko strong, kiko intact. Ni chenye tunataka kuwaambia wale ambao wamebakia kwamba msiogope kupigana.
Klein Otunga, Look Up TV.